Block 89.
Lakini Algeria na Senegal ndio wao pekee wametoka kundi C, ziko timu mbili kwenye kundi kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo kesho itakuwa ni kati ya Algeria pamoja na Ivory Coast.
Okay.
Mechi itaanza saa 1 usiku, alafu itakuja mechi ya nani hawa, mechi ya Nigeria na South Africa. Itachezwa saa 4. Alafu mechi usiku nayo mechi inafuata inakuja Benin pamoja na Senegal, hiyo kesho kutwa saa 1, alafu inakuja Madagascar na Tunisia itachezwa saa 4.
Usiku hiyo.
Hizo ndio pilika pilika za robo finali ya mashindano ya AFCON yanafanyika huko mjini Misri.
Yeah.
Vituko vingi sana, vituko vingi sana vimetokea pakati, mfano kama juzi baada ya Kongo kutolewa na Madagascar kwa mikwaju ya penalty.
Okay.
Inasemekana waziri mkuu wa michezo kule, waziri wa michezo sio mkuu, waziri wa michezo wa Kongo, wananchi kidogo wamemtia makofi.
Kisa
Ah!
Wamemtia makofi mpaka kumchania mpaka nguo.
Kudadadeki. Du.
watu
Ili trend sana kwenye magrupu.
Balaa.
wamechafukwa na roho.
Chafuka na roho kwamba au kama mambo gani anatuletea sisi tuna maplayer wote wako Ulaya nini, tuna timu kubwa nini, mbona inakuwa namna hii?
Balaa, balaa.
Basi ndio mambo ya mpira tena, na mpira na una ibilisi mkubwa sana na una shetani mkubwa sana, kwa sababu mpira bwana sometimes unaweza ukafanya tukio ambalo mtu hategemei.
Mazoezi kidogo. Yeah.
Mtu sometimes kwenye mpira akaweka mpaka dau bwana. Kwa sababu bwana mimi nikifungwa hapa basi ya nyuma halali yako.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Eh, eh.
Mpira huo ndio ulivyo hiyo. Mtu anaweka mpaka maumbile yake, anaweka thamani mbele.
We.
Bwana mimi nikifungwa tu basi chukua kitu fulani. Sababu ya mpira.
Kweli.
Kwa hiyo sasa kitokea mtu akaona mambo yamekuwa tofauti na
Like,
Mnaleta utani, hamko serious.
anaweza kuwa.
Yeah. Mm.
Wamekuja watu wapya kabisa ambao hawakutegemewa. Mfano kama Algeria. Algeria ameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye mashindano haya.
Mm. Mm.
Algeria alipangwa kundi moja na Senegal ambaye mimi nilimpa Senegal nafasi, lakini Algeria ameweza kutufunga timu zote za kwenye kundi letu lile. Na amekutana na Benin juzi akamfunga goli 3.
Mm.
Sorry, sio Benin, Guinea. Kamfunga goli 3 Guinea. Kwa hiyo ameingia kwa kishindo, ameingia kwa pointi 9 na 16 bora akampiga mtu rungu 3 kwenda robo finali.
Mm.
Na atakutana na Ivory Coast hatua robo finali. Kwa Algeria anaonyesha kiwango kikubwa sana sana ameonyesha.
Mm.
Na pia kuna timu nyingine imetokea hapa Madagascar.
Mm.
Hawa ni wageni wa mashindano, ndio wameshiriki kwa mara ya kwanza ya mashindano. Lakini pia ameonyesha performance nzuri sana.
Yeah.
Kwa sababu mechi ya mwisho amemfunga Nigeria, wakaongoza kundi. Hebu imagine timu ambayo imeshiriki kwa mara ya kwanza lakini imeweza kuongoza kundi mbele ya mtu ambaye ni bingwa mara mbili.
Mm.
Do.
Umeona? Huoni kama ni maajabu hayo?
Maajabu.
Mm.
Na amemtoa Kongo ambaye pia ni bingwa mara mbili wa ile kombe.
Balaa.
Amemtoa Kongo.
Mm.
Na kesho kutwa sasa anacheza na Tunisia. Anacheza na Tunisia, Tunisia ambaye alimfunga Ghana jana kwa mikwaju ya penalty.
Okay.
Kwa hiyo lakini ukiangalia Madagascar ndio timu ambayo inavutia watu wengi kwenye vibanda umiza na watu wengi wanasifu kwa aina ya mchezo wanaocheza watulivu.
Yeah.
Mfano kama mechi ya juzi na Kongo, walishaona kwamba kila idara wao wamezidiwa, ikabidi sasa watumie akili ya ziada kwamba sisi cha msingi kitu ambacho sisi kitatusaidia ni kwenda mikwaju ya penalty.
Yeah.
Wakatumia akili ya ziada technique kweli, wakafika mpaka hatua penalty na wakashinda kwa penalty. Yeah.
Akili mingi.
Ya akili mingi.
Block 89.